Na tukielekea nchini Rwanda, mwanamuziki mashuhuri nchini Rwanda Kizito Mihigo amefungwa jela miaka 10 baada ya kukutwa na hatia ya kupanga kumuua Rais Paul Kagame na kuchochea chuki dhidi ya serikali. Mihigo alikubali makosa toka awali na kuomba msamaha, wakati mshtakiwa mwenzie Cassien Ntamuhanga, mkurugenzi wa redio ya dini, amefungwa miaka 25 kwa ugaidi na uchochezi na ameendelea kupinga tuhuma zote juu yake. Mihigo alikubali alikuwa akiwasiliana kwa ujumbe mfupi wa maneno na chama cha upinzani nchini humo Rwanda National Congress RNC chenye makao makuu nchini Afrika Kusini. Japokuwa Mihigo amekubali makosa yake yote, mwanasheria wake ameiambia mahakama mteja wake alikuwa anaongea kwa uchungu na hakuwa na ushahidi wowote unaomtia hatiani. Jeshi la polisi nchini Rwanda limesema washtakiwa walipanga mauaji ya kisasi baada ya kifo cha kiongozi wa chama cha upinzani Patrick Karegeya, na kukamatwa kwa Mihigo kiliwashtua Wanyarwanda wengi kwa sababu amekuwa karibu sana na chama tawala cha Rwanda Patriotic Front.